Pastor Bene ataomba msamaha mbele za Mungu kwa ajili ya kanisa nzima.
We're going to ask Pastor Bennett to ask for forgiveness before God on behalf of the entire church.
Karibu.
Welcome.
Bwana Mungu wetu, Mungu wa kutangulia, msaidizi munene, maisha yetu, uzima yetu ni wewe Baba. Hakuna mwingine Mungu kama wewe. Bwana, tunakuwa kumbele yako wakati tunaingia mara hii, tunajua sasa tunafuata wewe Baba. We Baba, mwongozi wetu, mtangulia wetu, muumbaji wetu, tunakuwa kwako Bwana Baba yangu, na ile roho yenye kuikala chini kabisa ya msalaba yako, jua buzuri bwako, jua wema wako, jua mapendo lako kuna njoo yetu Bwana. Ili we Mungu ulihangaika, unateswa pa msalaba ya Golgotha, unavwaliwa Bwana, benzako wanavwalaka Bwana, we mfalme wa bafalme unavwalaka ile chapeau ya or, ya argent, ya mapierre précieuse, mais we Mungu ulivwalaka chapeau ya miba ndio kutokoa sisi watu hapa dunia, wenyewe walikuwa wenye kupotea, wenyewe walikuwa muungiza, wenyewe walikuwa mkifungo ya ule mwovu Ibilisi. Mfalme ulipenda kutuokoa tuko kivuko kitakatifu. Bwana, tunakuwa kumbele yako Baba, tuko watoto, tuko watu wako, unatujua vizuri mawazo yetu, akili yetu. Bwana, unatufahamia vizuri. Kumbe utusamee Baba yetu makosa ile na makoteleo yote unatona nayo atake kanisa lako. Usamee watoto yako, samehe kanisa lako, utusamehe tukue huru kumbele yako Bwana. Bwana, tunasikia sauti yako inasema, sans la sanctification nul ne verra le Seigneur. Seigneur, tunatafuta Bwana utakaso mbele yako, tuishi na wewe, uzima yetu ikuwe na avenir. Kumbe ndio ile Baba, tunaomba usama kabisa, utusamee mbele ya kwanza kilti yetu ya leo. Mabudu na shukurani itakuya hapa, ikuwe ya mapenzi lako Bwana, ikuwe kwenye kusikilikuwa kumbele wako. Mungu wetu, naomba usama, utusamee mbele ya kwanza vyote, ututawalie ku vyote Bwana, na kazi yako ipitile tena vizuri na upenzi wako na mapendo lako Yesu. Aksanti Bwana, tunaomba mpepo ya usafi, mwangaza mtakatifu ndani ya hekaluni yako. Yote tunaomba ni katika jina la Yesu tunabutu tunaamini, amen.
Amen.
Asante.
Promise Choir,
After that, Promise Choir will follow.
na badala ya pale tunasikia wababa,
And after that, the fathers will follow.
na kwa mwisho tunasikia vijana wetu.
And last but not least, we're going to hear to our youth.
Na wakati makorale zinapita mbele, tunapiga tu makofi kwa ajili ya kuwahimiza kwa safari.
And as the singers come forward, can we please clap our hands just to encourage them in the journey?
Karibu watoto katika jina la Yesu.
Welcome to the children in the name of Jesus.
Haya, tupige makofi.
Can we please clap our hands?
Karibu, karibu, karibu.
Welcome.
Amema mikumba na biso, alishabeba madepression, alishabeba magonjwa, alishabeba kila kitu. Haleluya!
Amen. Amen.
Kama wewe ungali unabibanana vinakuona.
If you're still holding on to it, it's on you.
Banasema tuviachie Yesu, tumupatie mapoint d'interrogation zote.
They say we should leave it to God. We should give everything to Jesus Christ.
Amua siku ya leo, mwambie Baba, mimi nakupa vyote.
Decide today that God, I give you everything.
Mubarikiwe sana waimbaji, Mungu awabariki na waongezee mafuta na upako.
Be blessed, all the singers. God bless you. And may He increase the anointing.
Basi tunafika kwa matangazo.
We have reached the point of our announcements.
Tunajua nani ambaye ametuleta hapa siku ya leo.
We know the reason why we are gathered here today.
Hakuna mwingine.
There's no one else.
Pumzi tunayo ni kwake tu.
The breath we have, it is because of Him.
Basi tutasimama kwa makofi na vigelegele, mupatie ule ambaye amekupa pumzi ya kupiga mikono, ya kusema amena.
So we shall stand up jubilation and celebration. We are going to give the one who has given you breath to clap our hands, to say amen.
Na tangazo ya kwanza, 1, 2, 3.
The first announcement.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ndio reconnaissance tunaweza patia Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Basi tunaenda kukaribisha watumishi wa Bwana wote, mkaribie katika jina la Yesu.
We are going to welcome the servants of God. Be welcome in the name of Jesus Christ. Amen.
Tunakaribisha baba zetu.
We welcome our fathers.
Wa baba muko?
Fathers, are you here?
Naona Papa Nelson.
I see Papa and Sarah.
Baba bajene muko?
And the youth fathers, are you there?
Tunakaribisha bababa katika jina la Yesu.
We welcome the fathers in the name of Jesus Christ.
Baba bajene, mkaribie katika jina la Yesu.
The youth fathers, you are welcome in the name of Jesus. Amen.
Yake kwa na anjo chakula yake, manake iko na ngoi, mpandie mpandie.
This is God's food. He waits so that it can be sweet.
Jiandae. Ambia mweko pembeni yako, niachie space.
Tell the person next to you to give you space.
Imba sa vile kesho haiko.
Sing like there's no tomorrow.
Sifu sa vile kesho haiko.
Praise like there's no tomorrow.
Leo njo yangu.
Today is your day.
Leo njo yako.
Say today is your day.
Karibu sote, na wakati tunafanya.
Welcome.
Amen. Amen. Amen.
Le mon nom de la grâce m'accompagneront.
Achilia moto wako juu yetu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tukisema wewe unastahili tu, o Yesu. Uko mwema ndani ya maisha yetu.
Baba, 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 Baba.
Tunakupenda Baba.
Nashuka Bwana, wewe uinuliwe.
Tazama wana wako wameacha yote jioni leo,
Tunashuka Baba, wewe uonekane. Dhihirika juu yetu wakati wa kukuabudu.
wameacha vyote kwa ajili ya kuabudu na kusifu.
This is the time to worship you, Almighty God. Oh Lord, we thank you. Oh Lord, we glorify your holy name. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Lord. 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 Merci Jésus. Merci Jésus.
Anza nasi tokea tumeanza, tumesikia presence yako pamoja nasi, na sasa tuko hapa Bwana, tunaenda kusikia neno lako. Tunataka kula, tunakuwa na njaa na kiu. Tunataka Bwana kusikia ukisema nasi kupitia mtumishi wako ambaye umeandaa siku ya leo. Bwana, mpake tena mafuta mapya tena mengi kwa ile ambayo ataenda kutukulisha. Asante Bwana, maana utaenda kumtumia, utaenda kumvuvia na Roho Mtakatifu. Tunakualika utukopeshe masikio ya Roho, kila mmoja wetu apate kupokea na kusikia ile ambayo umetaka tusikie. Asante Bwana, tunashukuru, tunaomba ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amena.
Amen.
Amen.
Tusimame sote.
Can we all stand up, please?
Tafadhali tusimame.
Please keep.
Mapasta wetu wote,
All our pastors,
na mbele tusome neno la Mungu kwa ajili ya meza.
And before we start and we read the Word of God for the Holy Communion,
Kama uko hapa, yes, acha mzee hapana.
if you're here,
Ndio, asante. Tutamwambia Mungu atukubali mbele tuanze kipindi hii,
we're just going to surrender ourselves into God's hand,
maana neno la Mungu linasema
because the Word of God says,
wote wamefanya dhambi
everyone sinned
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
and lost the power of God.
Hatuwezi kuingia kwa meza ya Bwana
So we can't approach the Holy Communion
kabla hatujamwambia Bwana uturehemu mahali hapa,
before asking for mercy and forgiveness,
tukubaliwe jinsi tulivyo
so that God should accept us the way we are
mbele tunaanza kipindi hii.
before we start this session.
Kamata mkono wako uweke kwa moyo wako
Just hold up your hand and put it in your heart and then say, God,
na umwambie Mungu akukubali.
Accepte que le sang de Jésus nous lave, nous purifie, nous sanctifie et nous justifie et nous approche davantage dans ta sainte présence. Seigneur, chacun de nous ici est un humain, couvert par la chair. Et nous savons que l'esprit dans la chair, sous l'influence de l'âme, nous nous reconnaissons faibles. C'est pourquoi nous faisons appel au sang de Jésus. Parce que sans ce sang, nous n'avons pas le salut et nous ne sommes pas capables de nous approcher. Mais à cause de ce sang-là, merci Seigneur pour ce sang. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen.
Asante. Meza, Mathayo
Matthew
26 mstari wa 17 hapa. 26, Matthew 26
Matthew 26,
verse 27.
verse 27.
Biblia yangu inasema hivi: akaitwaa kikombe akashukuru,
My Bible says this. And then he took a cup, and when he had given thanks,
akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki,
he gave it to them and said, "Drink from it, all of you.
kwa maana hii ndiyo
Because this is mine.
damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi.
This is my blood of covenant, which is poured out for many for this forgiveness of sins."
Akatwaa mkate akaibariki, Akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle huu, maana huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hii ni verse ya 26. 26 verse.
While they were eating, Jesus took a bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body."
29.
29.
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa
Then I tell you, I will not drink from this fruit
tangu sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakao kunywa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
From this fruit of the vine from now on until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom.
Aseme makumi mbili na mstari wa 30. Nao walipokwisha kuimba,
The 30th verse said, when they had sung
wakatoka nje kwenda mlima Mizeituni.
A hymn, they went out to the mountain of Olives.
Tunataka kufanya kitu tofauti, tutaimba usiku kabla ya kuteswa Yesu.
We're just gonna sing something different.
Alikusanya wanafunzi wake,
The time Jesus was given out,
alifahamu kwamba saa ya kutolewa imekaribia.
he gathered
Na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo, kwa ondoleo la makosa. Baadaye akawapa kikombe hiki, baadaye akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo, kwa ondoleo la makosa yote.
Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Tunaombea mkate huu uubariki Bwana, wote watakaopokea wapokee pia baraka, wapokee nguvu za kuendelea katika safari kwenda mbingu. Mkate huu Bwana iwe ishara kwamba sisi ni watoto wako. Uubariki kwetu sote katika jina la Yesu, amen.
Amen. Yesu.
Pastor Willy atafuatana na Pastor Yves.
Yesu.
Kama unajisikia kuomba, kushukuru Mungu kwa ajili ya kazi alifanya msalabani, unaweza tu kushukuru.
À cause de nos péchés. Et tu étais avec les disciples, tu as dit, Buvez de cette coupe et rappelez-vous que c'est mon sang qui a coulé pour vos péchés, pour nettoyer, pour effacer vos péchés.
Hallelujah.
Il n'y a que le sang de Jésus-Christ qui nettoie le péché.
Yes, Lord.
Et faites ceci, faites ceci chaque fois que vous vous rassemblez et à ma mémoire. C'est ainsi que nous sommes ici, Seigneur, à ce moment précis, pour nous rappeler de cet effet que tu as fait sur la croix, que ton sang a coulé pour que nous puissions recevoir ce péché, que nous puissions être lavés du péché. Parce que sans ce sang, peut-être que nous ne serons pas ici présents pour le moment.
Yes, Lord. Hallelujah.
Merci parce que tu vas bénir chacun qui va le prendre, cette coupe. Tu vas le bénir afin que nous puissions le prendre pour ta gloire. Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ, nous prions. Amen.
Mawazo yetu iko inaenda jinsi tutakuwa kwa meza matakatifu pamoja na Kristo.
We're thinking how gonna be part on that Holy Communion, and I don't know if you will be there.
Na sijue kama utakuwa hapo, lakini tunaomba neema ya Mungu sisi sote tulioshiriki meza ya leo,
But we pray for the grace of God, all of us that we have attended the Holy Communion today, all of us to be there and to meet there.
siku ile tujikute tu kwa meza matakatifu pamoja na Kristo. Ningekuwa wewe ningesema amen ya furaha.
If I was you, I would give a nice amen.
Na kama Yesu unajua kama alikufa akafufuka kwa ajili yako na mimi,
And if Jesus died and rose for you and I,
na dhambi yako imefutwa kwa kufa kwa Kristo msalabani.
all your sin were washed away, for God died on the cross.
Mpigie Yesu makofi tu kama unaweza kukumbuka ile alifanya kwa ajili yako.
Just join your hands together, consider and just remember what he did for you.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. There are people who were saved here and can give me a nice amen.
Nishakuambia fanya angalisho mkanisa, shetani asikuibe amena.
I've just told you to pay attention for the devil to steal your amen.
Sitahubiri hapa kama watu wiko wanaiba amene. Sema amene kwa furaha jamani,
I'm not gonna preach here if you're not gonna give me a nice amen.
kwa utukufu wa Bwana Yesu.
For the power of God.
Mungu alituambia tukue tunanyoosha, tukue tunaleta hii machakumi zetu kwa mikono yake kila mwisho ya mwezi,
God said that we should bring our tithe every end of the month.
na ni kazi ya makuhani.
And then this is the work of all the priests too.
Naomba Pastor Bena,
And then I would request to Pastor Bena,
mmoja wa makuhani hapa,
one of our priests,
tainua hii chakumi zote za mwezi wa 4
you're gonna lift up all this tithe of the
mbele za Mungu tafadhali.
fourth month.
Karibu.
Bwana aksanti Mwenyezi. Baba nasema mulete yango un dixième njoo yo kuleta chakula mu nyumba yangu.
Haleluya.
Bwana, yo inakuya watoto wako wanatoa. We mwenyewe Mungu tengeneza tena maisha ya watoto yako.
Ndiyo Bwana.
Bafungulie mambo yabo yote, neema na rema na baraka ikwe ndani ya njia yabo. Bwana, utakatishe mwangaza ndani ya maisha yabo. Bwana baba yangu, tunapenda Bwana ita kumi yako analeta Bwana ifungule njia ya mijengo ya kazi yako. Tunapenda Bwana utangulia kwa mkono ya utukufu ikale Bwana kwa maisha ya kanisa lako, na kanisa lako ipate mapenzi lako na upendo wako iendeleshe kanisa lako. Yesu, tunacha vyote ndani ya mikononi lako. We mwenyewe kwa mtangulia wa hii vitu vyote viko hapa, kutangulia watoto yako vile inastahili. Tunacha vyote mikononi lako, ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini, amen.
We're gonna be a little bit long for the scripture.
Usihangaike, hatutangoa, hatutakuwa na muda mwingi.
We're not gonna take your time.
Nataka kusema juu ya maombi ya mamlaka,
I just want to talk about the power of prayer.
maana ni maombi ambayo inahitajika kwa Wakristo kufanya.
Because this is requested to every Christian to do.
Najiuliza, eske tuko na mamlaka gani?
And we're gonna ask ourselves which power do we have?
Tulimwamini yule ambaye ana mamlaka,
We believe to the one who is powerful.
na tusikie ile ambayo neno la Mungu inatuambia juu ya hiyo.
We're gonna listen for what the scripture tells us. Start with Matthew
6:13.
6:13.
Baadaye baba atatufungulia
Then
1 Chronique, Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
Elder will read in First Chronicles,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29
First Chronicles 29,
11 hadi 12.
11 up to 12.
Na baadaye tutasoma Isaya 45 23.
And then after we're going to read Isaiah.
Mama Zawadi atutayarishie Daniel 14 34.
And someone should be ready for Daniel 14, 34, 35.
Yes. Warumi 14 13, no, Warumi 9 14 hadi 21.
And then get ready for Romans 9, 14, 21.
Pastor leo atatusomea hiyo.
This Pastor Leon going to read this.
Warumi 9 14 hadi 21.
Romans 9, 14, 21.
Narudi tena Warumi 9 14 21.
Coming back again in Romans 9, 14, 21.
Mama Françoise, tafadhali tusomee Wakorinto wa kwanza
My friends was going to read 1 Corinthians
15 24
15, 24 up to 28.
hadi 29 hapo. Waefeso, Mama Tatiana,
And then Mama Sujana going to read Ephesians
1 20 hadi 22.
1, 20, 22.
Mathayo 28 18 hadi 20.
Matthew 28, 18, 20.
Brother Victoire.
Brother Victor going to read this.
Mathayo 28 18 hadi 20.
Matthew 28.
Tusome hiyo maandiko haraka na tupite pite.
But just First Chronicles 29, 11, 12.
11 to 12. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 ni baba yetu.
Chronicles 29, 11, 12. This is going to be to our elder.
Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 11 hadi 12.
First 11 up to
Doyen atatusomea hapo.
our elder. We're going to read this.
Na mimi nasoma Isaya hapa
And I'm also going to read Isaiah.
45 23.
Kwa wale walisikia nyuma, Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 11 12.
Ndiyo.
Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Kuu ni wako na uwezo na utukufu na kushinda na enzi. Haleluya.
Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vyote. 12. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vitu vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena kwa mkono wako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Amen.
Amen. 13 Biblia yangu inasema hivi, na pale tulipashwa anzia, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Acha nisome Isaya 45 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu, Mungu kunasema, katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahayarika.
Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka. Ni neno la Bwana. Amen. Mashahidi.
Don't know the benefits, but the witnesses, they know.
Jeshi ya mashahidi
These witnesses, they know.
inajua dégâts yenye utukufu inafanyaka mwa ile kambi yao.
They know how this power can do in their side.
Unapoingia mbele za Mungu unapokea utukufu.
The time you're entering in the God's presence, you receive power.
Unapokea nguvu unapoingia mbele za Mungu.
You receive power once you enter God.
Neno la Mungu linasema kushinda ni kwako wewe Mungu.
And then the word of God said the victory is for God.
Ase victoire ni yako wewe Mungu.
It said that victory is for God.
Ile ni un Chronique tu tuko tunaongea maneno tulisoma.
Still First Chronicle, the one that we read.
Ase vitu vyote mbinguni na duniani
It said that everything on earth and heaven, it's yours.
ni vyako Mungu, viko kwa mamlaka yako.
It's on your power.
Ase uko mkuu juu ya vitu vyote,
It said that you are all and above everything.
unatawala juu ya vitu vyote.
You reign upon everything.
Tena anatuambia se heshima
And then say that honor,
inatoka kwako Mungu, utajiri inatoka kwako Mungu.
it comes from you, God. And riches come from you, God. Wealth.
Mungu atupatie hata na shi utajiri mwa hii kanisa Bethsaida.
God should also give us the wealth in this.
Mungu atupatie hata na shi heshima mwa hii kanisa Bethsaida.
God should also give us this kingdom of God.
Inapiganisha utajiri ya watoto ya Mungu.
They will fight the riches for the children of God.
Inapiganishaka hiyo utajiri tu.
They will fight this.
Heshima ya mtu inapiganishwaka na hii jeshi kubwa ya mashahidi.
The honor of someone, it really fight.
Lakini nataka kukuambia mtoto wa Mungu, kama heshima yako iliibwa,
But I want to tell you, the children of God, your honor has been stolen.
kama utajiri yako iliibwa,
If your worth was been stolen,
nguvu ya hii maneno ikurudishie heshima na ikurudishie utajiri.
the power of this word should give you back everything that you lost.
Mimi ningekuwa ningesema ameni ya furaha.
If I was you, I could give you a nice amen.
Mungu alikutosha kunyumba leo kusudi hii maneno ikupagane uwezo ya utajiri.
God brought you here so that you should receive
Hii maneno ikurudishie heshima kama walikuiba heshima.
this word should give you back your honor if it was been stolen.
Hata mtoto wako mmoja basimuiba heshima yake.
Though your children should not steal,
Mimi natabiri juu yako, hata mmoja mulizala basimuibake heshima yake.
nobody should steal the honor of your children.
Batoto mulizala bakwe matajiri.
All the children that you give back
Batu sasa tunasema utajiri, wanawaza tuko nasema ni neno la Mungu. Mungu mwetu tuliamini, Mama Stefani ase utajiri yote ni yake.
the time that we are talking about riches, all the world is his.
Hana buchoyo Mungu, hana buchoyo. Mwenyewe kunaiba watu utajiri ni shetani.
God is not stingy.
Anaiba watu heshima na wangeheshimiwa kwa hii dunia.
The one who steals is the devil.
Lakini Mungu aturudishie heshima yetu.
But God should give us back our honor.
Mungu aturudishie utajiri yetu tukue nayo.
God should give us our wealth that you should receive it.
Niko nasikia vitu iko nanitoka juu ya hii mkutano niko hapa.
I just feeling that
Mungu aturudishie utajiri yetu.
God should give us our wealth.
Ningekuwa ningekamata mzuri na amina ya furaha.
If I was you, I could receive this.
Na mbingu iko na isaini.
And then the heaven is signing it.
Uwezo na utukufu
The power and glory is for God.
ina Mungu wetu. Mimi nataka kuambia utawin ile kesi.
I just want to tell you, you're going to win the case.
Kama kuko mtu yuko na kesi hapa, nataka kumtabiria kwamba atawin.
There is somebody with a case, he's going to be a winner.
You will be a winner on that.
You will be a winner of it.
Ule mwenyewe unataka kukutia chini ya kukanyage, wewe utawin
That's one who want to put you down and trample you through with the power hand of God who is alive.
kwa mkono wa Mungu aliye hai.
These sicknesses,
Itakuwa mwili na haitafanya kitu.
it will be in your body, but it's going to do anything.
Wengine watakufa na ile magonjwa, wewe hautakufa nayo.
Other people will die, but you will not die.
Ingekuwa ni mie ningesema aseme hii maneno ni ya bure, lakini neno la Mungu
If it was you, I say that this one is just for vain, but this one
utakuwa saa mwenyewe kwake mgonjwa na wanajua kama kuna magonjwa ile haitakuzuru wewe.
be like somebody who's not sick. Though people know that you're sick, and then this is not going to take you.
Niko nasikia vitu viko vinanitoka, haitakukuzuru wewe, ile magonjwa itapotea mwili yako katika jina la Yesu.
I just feel like come out and then that sickness will not kill you, and it will vanish, it will disappear.
Ningekuwa wewe ningesema ameni ya furaha, mimi nabeba hii maneno.
If you I would be you, I could give a nice amen and take this word for me.
Isaya ndio anasema 45 mstari wa 3 na 23.
Isaiah says, Isaiah
Ase Mungu ameapa
said that God swore every knee shall bow and every tongue will kill.
kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri kama yeye iko Mungu.
Nimesema neno hili na hii neno haitanirudia, maanake itakuwa na maeffet kwa watoto yangu, haitanirudia bure.
I'm just speaking this word. And this word will never come back. Say that this word will have an impact to our children, which will not come back in vain.
Watu watajua kwamba Bwana peke yake
People will know that only God
ana haki, anapana haki na iko na nguvu.
He gives the right.
Sio tulisoma hii maneno, haiko yangu, niko narudia maneno tulisoma.
Does the what it us that we read. I'm just coming back to what we read.
Ase bote wenyewe walikukasirikia,
Say that everybody who were willing in a bad mood with you,
wote watatayarika. Wenyewe walikukasirikia.
everybody,
Bahati ya mtu mbaya kama alikukasirikia na unasikia hii maneno. Bala benye walikukasirikia frère, kama ni mkazi yako ndio biko pole sana juu unapagaliwa hii maneno leo.
everyone who was in a bad mood with you, if it could be in your workplace, you have to know that this is coming for you today.
Wote watatayarika,
Everyone, they will scatter.
watajua kwamba Bwana peke yake ndiye Bwana na anapatiaka watu, kila mtu anampatia haki yake.
They will know that God is God himself. And he gives everybody his right.
Katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki.
In God, every we are Israel of God.
Shie tuko Israeli ya kiroho na tutapewa haki yetu kutoka kwa Mungu.
We are Israel in the spirit, and we will receive the right.
Hapana kasirikiaka mtumishi wa Mungu.
Do not be in the bad mood of,
Mtu akikukasirikia anapata maneno.
if you know that.
Na usikuwe nasirikia watu. Jua huko mtu wa Mungu. Hapana kasirikia watoto yako.
Do not be in the bad mood of everybody.
Bariki bariki watu wabarikiwe karibu na wewe.
Just bless everyone.
Danieli ndio unatuambia 4:34 hadi 30 na mstari 4 hadi 4 dakika mstari wa 35.
Daniel said this. Daniel said this is in 4.
Nataka kanisa lijue kwamba mamlaka, uwezo iko kwa mkono wa Mungu.
I just want to know the church should know this. The power is in God's hand.
Hakuna awezaye kuzuia mkono ya Mungu.
There is nobody who can stop the hand of God.
Iko mzito sana ile mkono ya Mungu.
Really heavy.
Wala hakuna mtu awezaye kumuuliza Mungu unafanya nini?
Then there is nobody. There is nobody who can ask God, what are you doing?
Ni vitu gani unafanya?
What are the things that you do?
Hautakuwaka nene uwezo, sitakuwaka nene uwezo kumuuliza juu ya nini unafanya hivi.
You will not be in that position, and I will never be in that position. Asking him, what are you doing?
Anafanyaka venye anataka.
He does what he wants.
Anaangalia moyo wa mtu, akipenda anaipenda.
He sees the heart that he loves and he loves.
Utawakia kunasema yako, Mungu akishasema anasema.
You can say that if God says,
Uko kiumbe, niko kiumbe, hakuna ubishi, ni mkono ya uzito.
you are a creator, I'm a creator. There is nothing to complain. It's a heavy hand.
Ikidécider ina décider,
If you decide, and this is what Daniel said, this honor is forever and it will never change.
haitabadilikaka. Na kama kumwanabisha biko wanamuuliza kwa hiyo ujumbe, nani wanasema Mungu uliniumbaka hivi juu ya nini?
If there is somebody complaining, he will be asking this message. Who can say that, God, why did you create me this way?
Sasa ujibadilishe kama uko na nguvu.
Now you can change yourself. If you have the power, why did you put me African?
Jana ulinifanya Afrika na wengine ukawafanya ndio wazungu, au mzungu aulize jana mimi ulinifanya mzungu hivi na wengine wanawafanya Afrika.
And then other people, they were white. And then white asked, why did you make me white? And then other people are African.
Nani atasimama kuuliza?
Who can just stand and ask?
Ulishakuwa Afrika, nishakuwa Afrika, full stop, hakuna wa kupinga.
You already an African, and I'm already an African. And that's the start. Nobody can say no.
Kitu mwa tunajua tuko mu plan ya Mungu na mawazo ya Mungu juu yetu ni ya mzuri.
The only thing that we know, we are in the plan of God. And the thought of God is always the best.
Mungu yuko anatufanyia, yuko anatupangia vya mzuri.
God is always planning good things for us.
Ndio kitu inanitiaka moyo, Mungu yuko anatupangia vya mzuri.
And this is the thing that takes me up.
Hakuna demokrasi
There is no democracy in the church of God.
mukanisa la Mungu. Mukanisa ya Mungu ni teokrasi, utawala wa Mungu.
In the church of God, there is only theocracy. There is only God reigning.
Unajua vitu ya demokrasi na kia kubomola makanisa.
There is no democracy because it destroys.
Kila mtu anashimama anasema.
Everybody stand says.
Tuangalie wenyewe wanasema vya mingi ndio ikuwe vile.
Let's see the majority keep it.
Mukanisa ya Mungu ni Mungu anasema na Musa, Musa anasema na taifa.
The church of God is only God says and speaks with Moses, and Moses says what with the people.
Mtu mmoja anasema amen hapa.
Somebody will give me a nice amen.
Mimi nasema hamuna demokrasia.
There is no democracy in church.
Mukanisa ya Mungu ni utawala wa Mungu.
In the church of God, there's only God is reigning.
Unaona unaniangalia na huruma. Mukanisa ya Mungu ni utawala wa Mungu.
In the church of God,
Kutiisha, kuitikisha,
it gives respect to all the creatures, even Satan.
including shetani. Shetani ni maumbile ya Mungu.
Even Satan is a creature of God.
Muumbaji yeye pekee yuko na mamlaka yote.
Yes.
Muumbaji iko na mamlaka yote.
The Creator has power.
Creator has all power. Yes. Hakuna mtu atamuuliza.
Nobody can ask him.
Omba kwa mamlaka ya Mungu.
Just pray for the power of God.
Maana unamwamini Mungu ambaye ana mamlaka yote.
Because you believe God who has power.
Wakorinto 15:24 unatuambia
Corinthians says,
Mungu ni Mungu katika yote, kwa sababu vitu vyote vitatiishwa
God is God in everything, because everything they will surrender to his knee.
chini ya miguu yake. Kila kitu kitatiishwa, kitaitikishwa chini ya miguu ya Mungu.
Everything will surrender to his.
Kila kitu kimetiishwa chini ya miguu ya Mungu,
Everything will surrender to him.
chini ya mamlaka ya Mungu.
To surrender to his power.
Ikuwe nini?
What can be?
Ikuwe magonjwa, ikuwe mashambulizi za usiku,
It can be sickness. It can be fighting.
imetiishwa chini ya mamlaka ya Mungu.
They will surrender to God.
Hata kama mtu anaweza kuwa anakosa kazi, ni chini ya mamlaka ya Mungu.
Though you can be jobless, under God.
Hata kama unaweza kuwa umekosa nini mwa hii dunia, iko chini ya mamlaka ya Mungu.
You can be in the lack of everything, just know it is under the power of God. Close to
Utajua kama ile mambo yote iko chini ya mamlaka ya Mungu.
you, just know that all of these, they are under the power of God.
Nataka kumalizia maneno haya.
I just want to finish this.
Leo nitaka kuambia watoto wa Mungu,
Today I wanted to tell the children of God, everything is under power of God.
vitu yote iko chini ya mamlaka ya Mungu. Tuko tunaogopa sawa wanadamu, lakini vitu yote iko chini ya mamlaka ya Mungu.
Sometimes we are scared as a human, but just know everything is under the power of God.
Mungu kuna mpango ya kukuletea baraka, kukuinua.
God has a plan to bring blessings to lift you up.
Ulimwengu ya giza ilipanga ukuwe fukara, maisha yako ikuwe ya bure,
The darkness world is just planning something bad to you.
lakini Mungu amekutosha katika maisha ya Afrika ya kwanza ile,
But God took you out from that fight,
amekutia maisha ya Kanada ya Ulaya hii.
and then He puts you in this life of Canada.
Batu iko wanakushituka,
People are real scared of.
bakikuangalia leo iko wanashituka,
If they're seeing you, they are really wondering.
kwa sababu wewe ulipasha kuwa mtu wa bure.
Because they knew that you were just somebody.
Kwa ile ambayo mashahidi ya ulimwengu hii ilifanya, ulipasha kuwa mtu wa bure,
Because all the witnesses that what they do or they did, they knew that you were just going to be just somebody.
lakini najua iko na kuangalia kwa Facebook, wengine wanaogopa.
But today they are seeing you on social media, but they're just wondering.
Umeponyoka katika mtego ule.
You just escaped from that.
Mungu amekuponyoa katika mtego ule,
God took you away from that.
aujue tu.
You don't know that.
Lakini watu wiko najiuliza, ni huyu tu huyu?
People are still wondering, is this the same person that we know?
Ni mamlaka ya Mungu.
Just know the power of God.
Unajua kuka mtu kama mfamieni,
Just somebody in your family, just the evil,
shetani alikamata roho yake akaenda mpaka kuzimu,
and then he went up
akabatia wa mingi sana mfamieni,
and then he put them alone.
yani ndio kuzimisha tu hivi sana, apenda anazimisha jina ya mtu ule mtu, demo zinamshughulikia mpaka anakufa.
For them, they just want they just take, they take off your name until the demons will take over you, and then until you die.
Lakini wewe washazimisha jina yako kule,
But just know maybe your name was really deleted there.
kwa mamlaka ya Mungu uko tu.
For the power of God, you're still there.
Nasema kwa mamlaka ya Mungu uko tu.
For the power of God, you're still alive.
Bali kuzimishaka zamani, lakini kwa mamlaka ya Mungu wetu uko tu.
They deleted you long ago. But for the power of God, you're still alive.
Ulimwengu wa giza haitakufanya kitu.
The darkness world will not do anything.
Nilitaka kukwambia utoshe boga,
I just wanted to tell you that you should be afraid.
tosha boga.
Do not be afraid.
Mungu alimfufua Yesu katika wafu,
Because God rose Jesus in the
akamweka kwa mkono wa kuume wa Baba, iko hai mbinguni leo.
and then he put him in the right hand of the Father. He's today alive in heaven.
Jina yake iko juu ya majina mengine yote.
His name is above every other name.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama mbele ya mamlaka
Nothing could stand up to his power.
ya huyu Yesu mwenye tuliamini.
This Jesus that we trust.
Inakuambia kwa uhaki na kweli, kanisa tunaweza ogopa, lakini tuko na Mungu.
This I'm telling you in the truth. The church, you can be afraid, but just know we're having a living God.
Wewe ulitoka nyumbani ukiabudu Mungu hapo, tuko na Mungu.
You just came from your home to come and worship God here. Just know we are having God.
Tungejua siri yenye Mungu anatutendea maisha, tungekuwa marafiki wa Mungu sana.
If we know the secret that God is doing in our lives, we could be close friend to God.
Sasa akatia jina lake juu sana kuliko majina mengine yote,
That He put His name above every other name.
juu ya mafalme zingine zote,
Every Kingdom.
Asa akatia vitu vyote chini ya miguu ya Kristo,
He put everything under his.
akamweka kuwe kichwa kwa ajili ya kanisa.
Then he put him to be a head.
Hii inakuwa verse sheria yangu.
This is my verse, the one I
Mungu akatia vitu vyote chini ya miguu ya Kristo juu ya shie église.
God put everything under the leg of God.
Kufichika mbinguni na duniani.
There is no to hide. Heaven and earth.
Mwende sasa.
Go now.
Watoto ya Mungu, tuliendaka na Mungu.
Just know we are going with God.
Tulitoka Afrika tuko na Mungu na hatutaacha Mungu.
We came from Africa with God. We are going to stay with God.
Usiache Mungu mwenye ulitoka naye Afrika.
God leave God because you came from Africa.
Bakia na Mungu.
Stay with God.
Acha Yesu atawale maisha yako.
Let Jesus reign upon your life.
Ile ni mamlaka mu maisha yako.
This is the power in your life.
Hapana toka karibu na Mungu.
Do not go away from God.
Alimalizia na neno hili, anasema Yesu hivi, mie niko pamoja na nyinyi
I want to finish with this. He said that I am with you up to the end of the world.
mpaka mwisho ya dunia. Hata tuabandone hata siku moja.
Will never abandon or forsake us.
Betsaida, uko unaogopa Mungu. Unaogopa nini? Tuko na Mungu mwenyewe hawezi kutuabandone.
Why are you scared, Bethsaida? We just know we are having a God who will never abandon us.
Ningependa sikia ameni ya furaha. Tuko na Mungu mwenyewe hawezi tuabandone.
We are having a God who will never abandon us.
Mungu hawezi kutuacha.
God will never leave us.
Mungu hata kukuacha.
God will never leave you.
Hata jamaa lako Mungu hawezi kuliacha.
Even your family, God will never leave.
Omba kwa sauti, ukijua tuna Mungu ambaye ana mamlaka.
Just have to pray. Just know that we are having a God who is powerful.
Mungu atubariki kanisa.
God should bless you.
Mungu abariki maneno haya jamani.
God bless his word.
Nasema Mungu atubariki, abariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the mighty name of Jesus Christ.
Baba, tunasema asante juu ya maneno. Naomba hii maneno ikuwe mbegu ambayo imepandwa katika maisha yetu ya kiroho.
Hallelujah.
Iwe mbegu imepandwa kwa maisha yetu ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa Betsaida na utusaidie, uongeze upendo wako ndani yetu tangu sasa na hata milele. Mamlaka tunayo, acha tutembee na twende na ile mamlaka uliyotupatia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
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 Shangilia Bwana kwa makofi kama unampenda Bwana, hata kama unampenda Bwana.
Those who